Vipi mdogo wangu? Tangia nilipokuja na kuona upo sawa. Nimeingia ndani huko nimekutana na mama, ananiambia leo siku ya pili haujala. Nini tatizo mdogo wangu? Naomba uniambie kinachokusibu.
Wewe acha tu dada.
Niache vipi mdogo wangu wakati mimi ndo dada yako? Napaswa kujua shida zako, raha zako. Naomba uniambie mdogo wangu kinachokwaza hasa ni nini?
Baba, nimekuita kwa ajili ya kwamba huyu mama amefanikiwa kusonga mbele katika matokeo ya mtihani, amekuja na amefanikiwa kusonga mbele.
Mashallah.
Na sisi hatuna chochote. Kwa hiyo tumekuita ili kama kwa uwezekano basi uchangie, maana zinatakiwa milioni 1. Inatakiwa milioni 1 ada.
Na labda anatakiwa akawasili lini labda?
Kwa sababu matokeo yameshatoka, ina maana ni wakati wowote anaweza.
Kiukweli sasa hivi yani milioni 1 na ghafla hii sina. Lakini nitauza japo ile ng'ombe mmoja yule nyumbani kwa ajili yake aende. Maana akifanikiwa yeye ndio tumefanikiwa sote, naamini hivyo.
Hata na sisi ndio tunaona hivyo, tukasema akifanikiwa yeye, amefanikiwa nyote. Ndio maana tukakuita.
Unasikia huko? Usije ukabadilika. Vishawishi vingi huko unakoenda. Unaona utahangaika. Hongera lakini.
Umma twawaelimisha kwa hili tufahamike, tena twawafahamisha baadhi ya wanawake. Umma twawaelimisha kwa hili tufahamike, tena twawafahamisha baadhi ya wanawake. Kwenu kujishughulisha katika kuwadhamini, kwa hamu twawasomesha msingi hadi chuoni. Kwenu kujishughulisha katika kuwadhamini, kwa hamu kuwasomesha msingi hadi chuoni. Bali na yenu maisha kuyatia ulaini, lengo munaliondosha pale mukisha kuini. Bali na yenu maisha kuyatia ulaini, lengo munaliondosha pale mukisha kuini. Huwa mwatuhuzunisha kiasi tusikitike, majukumu mwatuvisha mtu si saizi yake. Huwa mwatuhuzunisha kiasi tusikitike, majukumu mwatuvisha mtu si saizi yake. Sisi mwatusubirisha alafu munatukhili, swali twawabebesha twawauliza kwa nini? Sisi mwatusubirisha alafu munatukhili, swali twawabebesha twawauliza kwa nini? Jibu mukifanikisha likaturidhi nyoyoni, kinyongo tutaondosha ila muwe ukwelini. Jibu mukifanikisha